Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Nikukumbushe tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, hujachelewa bado. Una nafasi, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe upande wako wa kulia mwa screen ya simu yako ama TV yako ama kompyuta yako, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia itakayokufanya kupata video zetu punde zinapowekwa hewani. Lakini pia share na ndugu jamaa na rafiki, huku ukimkumbusha Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hivi unajisikiaje pindi ambapo unakutana na moja kati ya watu uliokuwa unawatizama kama kioo, alafu mkajikuta mpo kwenye meza moja ama mkajikuta mpo kwenye kitu kimoja, wote mkifanya sawa? Au unajisikiaje pindi ambapo unasikia sauti ya mtu unayemheshimu, unayetamani kuwa angalau na hatua kama alizozifikia yeye katika maisha yake, alafu unaisikia sauti yake ikikusifia na kuheshimu uwepo wako? Unajisikiaje? Hiki ndicho kilichomkuta mwanadada Zuchu. Amezidi kuwa moja kati ya vitu ambavyo vinaogopwa zaidi katika mitandao kwa sasa. Zuchu amekuwa ni threat woman artist, moja kati ya watu ambao kiuhalisia kwa sasa wanazidi kuisumbua Afrika. Sasa nikukumbushe kitu kimoja katika moja kati ya concert kubwa sana ambayo ilifanyika Nigeria, iliyohusisha wasanii tofauti tofauti kutoka Afrika, ambayo ilikuwa ni bonge moja la tamasha. Zuchu alivyokuwa akiperform jukwani, ilienea video ya Yemi Alade akimsifia Zuchu kwa uwezo wake mkubwa na kwamba ni moja kati ya watu ambao anawakubali na kuwaheshimu. Sasa guess what? Unahisi ni nini kitatokea pindi ambapo Yemi Alade atakutana na Zuchu uso kwa uso ama katika chati sawa? Kinachotokea ni hiki. Kupitia katika mtandao ambao unachapisha habari zozote zinazomhusu Zuchu, imechapisha kwamba official Zuchu ties Yemi Alade's record of the most subscribed sub-Saharan female artist as the both hit 2.01 million subscribers on YouTube. This is the one step to the most subscribed sub-Saharan female artist, which is 4.4.2 is coming. Akimaanisha kwamba Zuchu ni moja kati ya watu ambao wamemfikia Yemi Alade katika rekodi aliyokuwa ameiweka katika mtandao wa YouTube kuwa yeye ndiye moja kati ya wanawake waliopata subscribers wengi zaidi kwa wanawake, kwa wasanii wa kike kwa kusini mwa jangwa la Sahara, akiwa ni moja kati ya wanawake wasanii ambao tayari wote wamefikisha jumla ya subscribers milioni 2.01 katika mtandao wa YouTube. Hii ni habari nzuri sana kwa Zuchu, huku wengi wakiendelea kumpongeza. Kwa mfano anasema nothing good comes easily, lioness, fight even harder and don't let go of the place God has put you. Your stories are just beginning. We roll and for you. So hiyo kimaanisha kwamba hii ni moja kati ya kitu ambacho nasema hakuna kitu ambacho hakiji kwa urahisi. Hii ni hatua kubwa sana. Wanasema simba jike huwa pia anapiga kelele hata anapokuwa amelikamata windo lake. Lakini hii si rekodi pekee ambayo Zuchu amekuwa nayo. Pia katika ukurasa wake wa YouTube, nyimbo yake ya Nyumba Ndogo tayari imeshafikisha jumla ya viewers milioni 22 katika mtandao wa YouTube. Hii ni moja kati ya nyimbo za Zuchu ya tano, ni video ya tano kufikia hatua hii kubwa kabisa katika mtandao wa YouTube. Ukurasa huo unaandika kwamba official Zuchu's Nyumba Ndogo surpassed 22 million viewers on YouTube. This is the official Zuchu's fifth video to hit this milestone on YouTube. Kwamba hii ni moja kati ya video zile tano, ni video ya tano kufikia kiwango hiki kikubwa zaidi katika mtandao wa YouTube. Saizi Zuchu amekuwa tishio zaidi katika mtandao wa YouTube kwa sababu ni moja kati ya wasanii wa kike barani Afrika watakaoogopwa zaidi kuanzia sasa na huko mbeleni, kwa sababu amekuwa na ushawishi mkubwa na juhudi yake ya kazi imeendelea kuwa kubwa zaidi. Lakini pia ngoja nikupe na hii pia.
Unafahamu kwamba Zuchu ni mtoto wa Khadija Kopa ambaye tunamfahamu katika kipaji chake cha taarabu mpaka kupewa heshima ya kuwa ndiye malkia wa mipasho Tanzania, huku yeye akisema dunia nzima hakuna malkia mwingine wa mipasho. Sasa akaona si mbaya, hebu njoo nikuvute malkia wewe wa mipasho. Sasa wewe ulinizaa, naomba unionyeshe uwezo wako kwenye ngoma ambayo mimi nitakushirikisha na tutaiita Mauzauza, ambayo tutaimba wote. Kilichotokea humo ni historia, nadhani wengi mnafahamu. Sasa Mauzauza ambayo Zuchu alimshirikisha Khadija Kopa tayari imeshafikisha jumla ya viewers milioni 13 katika mtandao wa YouTube, na hii inamfanya Zuchu kuwa ni video yake ya 9 kufikia hatua hiyo, kwamba ana video zaidi ya 9 zilizofikisha viewers zaidi ya milioni 13 katika mtandao huo wa YouTube. Hii inakuja kutupa sifa gani? Inakuja kutudhihirishia kwamba tayari Zuchu hatua zake anazozipiga si ndogo tena, ni hatua kubwa, lakini pia yupo katika hali ya ushindani zaidi. Hivi karibuni pia anatarajia kuachia nyimbo mbili kwa mpigo, ikiwa ni muda mrefu tangu ameachia wimbo wake mwezi wa pili. Sasa hii itakuwa ni project yake ya pili kuachia, ambapo itakuwa na nyimbo mbili. Project hii anatarajia kuachia Ijumaa, ambako tayari ameshaanza kutujulisha na kuanza kutuweka wazi baadhi ya nyimbo zilizoko humo, huku akisema Jaro ni moja kati ya nyimbo itakayokuwepo, pasipo kusahau nyimbo yake pendwa kabisa ambayo alituficha lakini akaamua kutujulisha wazi, ambapo mpaka saizi jina haijajulikana, akiwa na Adekunle Gold. Mapema leo hii ametujulisha kwamba pia itakuwepo. Hii ni furaha zaidi kwa mashabiki wa Zuchu na watu wote ambao wanapenda muziki mzuri nchini Tanzania, kwa sababu ni sehemu ya wao kufurahia muziki huo na kwenda mbali zaidi wakijivunia na kulinga kwamba yes, tulichokuwa tukikitarajia kipindi kirefu tunaenda kukipata tena na tena na tena kwa awamu hii. Hongera sana WCB kwa kuendelea kumpika vema kijana wenu. Hongera pia Zuchu kwa kuendelea kupambana. Yemi Alade kumfikia si jambo dogo, alikuwa huyu ndiye mwanamke anayetisha zaidi kwa Afrika kwa kila kitu, wingi wa subscribers, ufuasi mkubwa, lakini hata pesa anayo. So hongera Zuchu. Anapotajwa Yemi Alade kwa sasa, jina la Zuchu linatajwa. Hii ni ishara tosha kwamba Afrika Zuchu ikitajwa, inatajwa Tanzania, inatajwa Bongo Flava, na ni hatua kubwa zaidi ambayo Diamond Platnumz ameifikia kwa kupika vema msanii mkubwa ambaye anaenda kutambulika saizi. Kama Afrika imeshamjua, kinachofuata ni wapi Zuchu? Ni dunia kwa ujumla. Hongera sana na Mungu akubariki kwa kazi njema ambayo umeendelea kuifanya. Ndugu mpenzi mtazamaji, acha komenti yako, unazungumziaje na unampongeza vipi Zuchu? Kikubwa tu tuache roho mbaya na tukunjue mioyo yetu, tumpongeze binti yetu bwana kwa hatua hii kubwa ambayo ameifikia. Yes, hongera Zuchu, na ungana nami sambamba kwa kuacha comment yako, usahau kusubscribe, kutana na notification, kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere.